Yes, Sadney Urikhob, mshambuliaji ambaye aliwahi kubezwa na klabu ya soka ya Simba, anaendelea kufanya vizuri kwenye kikosi cha Yanga ambacho amesajiliwa kwa msimu huu 2019-2020 na amekuwa sehemu ya ushindi ambayo Yanga imeweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo wa kirafiki. Karibu sana na uingie kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo unaruhusiwa kuweza kubonyeza alama ya kengele, lakini pia ni ruksa kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu yako, na mwambie hapa ndo sehemu pekee ambayo anaweza kupata taarifa mbalimbali za hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Bado tunayo fursa pia, unaweza kutangaza na sisi na kukuza biashara yako kupitia hapa Voice Kitaa TV. Rahisi sana, tuandikie kupitia kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com. Bei rahisi na bei nafuu zaidi. Nikukaribisha sasa tuendelee kuzifahamu taarifa mbalimbali za hapa nyumbani, na taarifa kuhusiana na Sadney Urikhob ambaye ameendelea kukiwasha ama ameendelea kuwa wa moto kwenye klabu ya soka ya Yanga ambayo inaendelea kucheza michezo yake ya kirafiki kwa ajili ya kuweza kujiandaa ama kuendelea kujiandaa na michuano mbalimbali ambayo timu hiyo itakuwa ikishiriki ya ndani pamoja na ile michuano ya nje ya Tanzania. Sadney amekiwasha baada ya kuwa sehemu ya ushindi kwenye mchezo ambao ulimalizika na Yanga ikaweza kupata ushindi wa magoli 2-0. Sadney Urikhob alikuwa ni mchezaji ambaye alionekana kuwa kwenye kiwango bora sana kwenye mchezo huo dhidi ya Friends Rangers uliochezwa kwenye uwanja wa Highland Park kwa kufunga bao moja kwenye ushindi wa mabao 2-0. Na Yanga ilicheza mchezo huo wa kirafiki kwa lengo la kuweza kuendelea kujiweka sawa kwa ajili ya msimu ujao wakiwa chini ya kocha mkuu Mwinyi Zahera ambaye amesharejea nchini. Sadney alipachika bao hilo kunako dakika ya 38 ya mchezo, huku bao la pili lilifungwa na Papi Kabamba Shishimbi kunako dakika ya 64 ya mchezo. Mpaka dakika 90 zinamalizika, Yanga ilikuwa ina uongozi ama ilikuwa ikiwa na magoli mawili, huku Friends Rangers yenyewe ikiwa na goli, haikuweza kufanikiwa kuweza kupata goli hata moja kwenye mchezo huo wa kirafiki. Na huu ni mchezo ambao Yanga imeendelea kuwa kwenye mfululizo wa kuweza kushinda kwenye mechi zake zote ambazo imecheza. Nazungumzia kwenye zile mechi za kirafiki ambayo timu hii inaendelea kuzicheza ikiwa pale mkoani Morogoro, na kocha Mwinyi Zahera ambaye tayari yuko, lakini pia ambaye anaeleza kwamba bado kuna nafasi anayosubiria ama kuna nyota wake mmoja ambaye anasubiriwa kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Yanga ili afunge jumla mahesabu ya usajili. Kwa hiyo usajili huo yeye mwenyewe atausimamia, na amesema kwamba malengo makubwa ya kwenye usajili kwa kiasi kikubwa kwamba yameweza kukamilika kwa sasa, lakini pia kuna nafasi moja tu ya mchezaji kwa nafasi ya ushambuliaji, kisha baada ya hapo tunafunga hesabu jumla. Hiyo ni kauli ya kocha mkuu Mwinyi Zahera ambaye yuko mkoani Morogoro. Kwa hiyo kina Sadney Urikhob, kina Isa Bigirimana, kuna mtu mwingine ambaye wataongezewa kwa maana ya mshambuliaji mwingine ambaye ataongezeka kwenye kikosi cha Yanga kabla ya dirisha kubwa la usajili halijaenda kufungwa siku ya tarehe 31 ya mwezi huu wa 7. Cha msingi na cha muhimu zaidi, endelea kubaki na sisi kupitia hapa Voice Kitaa TV, kwa sababu ripoti zote na taarifa zote ambazo zimekuwa zikitokea tunahakikisha kwamba tunakuletea ili uweze kufahamu mambo ambayo yanaendelea, kwa sababu ni taarifa ambazo tunazipata kupitia kwenye klabu ya soka ya Yanga, na si kwamba ni taarifa ambazo tunakaa tu na kuanza kufikiria tufanye kitu gani. Hivi ni vitu official kabisa ambavyo vimekuwa vikitufikia kupitia kwenye vyanzo mbalimbali ambavyo tunazipata taarifa hizi. Kwa ni kutoa wasiwasi na wewe ambaye pia labda una shaka kuhusiana na hiki, ondoa hicho. Baki na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo jiunge na mwingine mwambie asubscribe, lakini pia ni ruksa kuweza kushare ndugu yako, rafiki yako na mtu yoyote wa karibu, na umwambie abonyeze alama ya kengele ili awe anaweza kupata taarifa zote, kwa maana kuna notification itakapokuwa tumeweka taarifa mpya kupitia Voice Kitaa TV. Tuna fursa bado pia unaweza kutangaza na sisi biashara yako ama bidhaa zako ambazo utatamani ama ungependa ziweze kufanyiwa promotion kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi. Unaweza kutuandikia tu kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com, voicekitaatv@gmail.com. Andika ujumbe wako pale, alafu sisi tutafanya mawasiliano na wewe tuone namna gani ambavyo tunaweza kukuza na kuendeleza kile ambacho utakuwa nacho. Nikutakie wakati mwema. Asante na heshima kwa wote ambao wanaendelea kutufuatilia na kutuamini kupitia Voice Kitaa TV.